You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Akachangamuka haraka, akapata suluhisho. Akasema nitafanya hivi, nitabomoa zile ghala za kitambo, hizo ndogo ndogo za aibu aibu, hizo ambazo haziwezi kutoshea, nitabomoa zote. Kisha nitajenga ghala zingine kubwa, alafu nivune mazao yangu yote niweke hapo ndani, nihakikishe iko sawa, labda niweke kuvuli, ninunue kuvuli ile smart, sio ile inaweza kufunguliwa na master key, nifunge vitu zangu zikae sawa, kisha nikae chini na niambie nafsi yangu, e nafsi yangu, uko na vitu vingi vizuri umewekewa kwa siku nyingi, basi kula na unywe na ustarehe. Sio mtu ako na mpango, amejipanga vizuri. Kisha usiku huo akatembelewa, akaulizwa na mwenye uhai, sasa wewe mtu mpumbavu, usiku wa leo nafsi yako inahitajika, nazo zile vitu ambazo umejiwekea zitakuwa za nani? Na Yesu akamalizia kwa kusema iko vivyo hivyo kwa wale ambao wanajisanyia vitu nyingi, lakini wasiweze kuwa wa kutajirika mbele za Mungu. So hebu tuangalie story. Wakati nilikuwa naangalia huyu mtu, niliona yuko tofauti sana na watu wengi ambao wanaishi katika kizazi chetu, na haswa watu fulani, sitaki kuwataja sana, haswa watu fulani ambao unakuta kwamba kazi yao ni kusanya, kusanya, kusanya. Wakipata hata kakitu ya mtu wanapita nayo, wanasanya upande wao. Wakipata kaploti yako hujaweka vizuri, wanapita nayo, wanabeba. Lakini si kwamba hawana vitu, wako na vitu, lakini tamaa iliyo ndani yao haiwapatii amani, hawalali, hawawezi kupata amani, kwa maana wanasikia tu kusanya, kusanya ndio kazi ile kubwa ambayo wako nayo. Na wacha niseme hivi ya kwamba hao ndio watu ambao hata hawana wakati wa kufurahia kile wamepata. Na kwa hiyo ninakuja na ujumbe kwamba it is very important, ni ya muhimu sana kuelewa kile Mungu anasema kuhusiana na baraka ambazo tunaongelelea. Yesu akasema kwamba usiku huo aliambiwa roho yako inahitajika, nafsi yako inahitajika, na ambayo inamaanisha kwamba hii maisha tunaishi si refu sana. Tunakubaliana ama hiyo umekataa? Si ni maisha mafupi tu, si miaka nyingi, ni miaka kidogo tu tukilinganisha na maisha ya milele na milele. Na Solomon alikuwa mtu alibarikiwa sana. Solomon mwana wa Daudi alikuwa mfalme wa Israeli, na maandiko yanasema kwamba huyu mtu alitajirika ya kwamba kabla yake hakukuwa na tajiri mkubwa kama yeye, na hata baada yake huyo Suleiman hakuna mtu atawahi kuwa tajiri kama yeye. Na baada ya kuangalia utajiri wake wote, alisema hii ni ubatili tu, ni kama kukimbiza upepo. Ukikimbiza upepo utaushika siku gani? Wakati watu wameingiwa na hiyo roho ya kukimbizana na vitu, kusanya, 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 hawapatangi amani, hawapatangi hata wakati wa kukunywa kachai kama wewe. Mimi nikiangalia naona nyinyi mko sawa. Unakunywa kachai hata kama hakana sukari ya kutosha, unapata muda wa kutulia na Mungu. Unakula kaugali yako hata kama ni ya sukuma na haina kanyama, lakini inaingia vizuri na ina digest, kwa maana uko na amani. Kulikuwa na mtu mmoja katika bara ya Europa, jina lake aliitwa Alexander the Great. Wengi walimsoma katika historia.
Alipigana na mataifa na akaweza kuyashinda mataifa mengi ya Europa na Asia, na akawa ako na mali nyingi sana. Na wakati mmoja Alexander akawa mgonjwa, na katika kitanda chake cha mauti aliomba apewe mambo matatu, na hayo mambo matatu nitayataja sasa hivi. Alexander alisema, siku ile nitakufa, ninaomba katika mazishi yangu wale watu watabeba jeneza langu, wale wanaitwa sijui casket bearers ama wanaitwa aje, yeah, inaitwa hivyo, kitu kama hiyo. Akasema hao wakuwa madaktari peke yao, wale madokta so and so, doctor so and so, doctor so and so, wale wako na miwani iko thick namna hii, wale wanateremsha miwani wanakuangalia hivi. Akasema hao ndio watabeba mwili wangu ili idhihirike kwa ulimwengu wote ya kwamba siku ya kwenda ikifika hakuna daktari anaweza kusema tawe. Siku ya kwenda ikifika imefika. Akasema pia kwa hii njia ya kuelekea kaburini ambapo watu wa dini fulani wanawekanga msafara hapo, akasema hapo kutandazwe pesa, kutandazwe fedha zile zake tu, zile amesanya kwa hiyo katika hiyo miaka yote, itandazwe hapo watu wakanyage, kumaanisha ya kwamba ikifika siku ya kwenda hata pesa haiwezi kuzuia. Na ile ombi la mwisho hata ndio inashangaza sana. Akasema jeneza yake itobolewe mashimo mbili, mahali ambapo mikono inakuwa ya maiti, pawe na shimo pande hii na shimo ingine pande hii ingine, na mikono yake itolewe nje. Ndio wakitembea sasa, wakibeba hii mwili ya mtu mkubwa, watu wajue kwamba mikono yake imeenda ikiwa tupu, hajabeba hata senti moja. You can imagine mkono ikining'inia namna hii, kwa maana alifika akakuta kumbe hii ni bure tu kabisa. So mali ya ulimwengu pasipokuwa na Mungu inakuwa ni mali ambayo haina furaha, haina amani na haitoshelezi na ni ya muda. Wakati ambapo siku ya kwenda imefika inakuwa haina nafasi. So huyu mtu nataka tumrudie tena ule tajiri wetu ambaye shamba yake ilikuwa sawa. Alipoona amebarikiwa, aliweka mipango. Sema mipango. Mipango mizuri, Bwana asifiwe sana. Akapanga vizuri vile atafanya. Na hii si tofauti na sisi, kwa maana hata nasi tukibarikiwa kuna mipango huwa tunapanga. Unapangua ingine, unapanga ingine. Na ninajua kila mmoja wetu kuna ndoto anafuatilia. Kuna ndoto anafuatilia. Kila mmoja wetu minus none of us. Kwa sababu kama hauna ndoto basi hauna haja ya kuishi. Kwa maana inakaa umemaliza shughuli zako. Lakini kwa kila mmoja wetu najua kuna kitu nasema tu, nikipata hii nitafanya hii, nikipata hii nitafanya hii, nikipata hii nitafanya hii. So niulize swali moja. Mungu akikusaidia akupatie kile unahitaji, utapanga mambo gani ama utafanya nini? Kuna watu wanasema hapa, nikipata hiyo pesa nitajijengea kanyumba kangu, ni mzuri kabisa. Kuna wengine wanasema mimi nikipata hiyo pesa nitahama Rongai, nimechoka na Rongai, nitaenda huku ng'ambo hii ingine Karen. Na si mbaya, kuna makosa kwa hiyo? Haujakosea ati kuhama. Si hata kuna watu walihama tu na wanaendelea vizuri na hatujawahi kuwa na shida nao. Kuna wengine wanaanza sema nikibarikiwa mimi sitafanya shopping yangu Rongai, nitaanza kwenda Galeria. Hapo ndio nitakuwa nafanya shopping yangu, kwa maana huko ndio kuna vitu za class. Kuna wengine watasema mimi siendi Galeria, nitaenda The Hub Karen. Kuna wengine wanasema The Hub iko chini sana, kulingana na, anaongea prophetically, naongea kinabii.
Naongea kuhusu mambo ambayo Mungu anafanya kwa maisha ya mtu katika siku zijazo. Kuna mtu atasema the hub si haina nguvu sana. Mimi ningetaka kwenda Two Rivers ambayo iko pande ile nyingine. Bado hiyo haijatosha. Kuna mtu Mungu anaweza mbariki na aseme shopping yangu nitakuwa nafanya Ulaya, na pesa ikiwa iko ni sawa, wala sio sawa. Kuna mtu atasema nikibarikiwa nitabadilisha marafiki, kwa sababu mimi sitaki watu wa umasikini, watanipaka umasikini, lakini hiyo si mzuri. Kuna wengine wanaweza sema nikibarikiwa nitabadilisha kanisa. Hiyo pia sio mzuri, isipokuwa Mungu akuongoze. And so katika hiyo mambo yote nimesema, sijamaliza list. Kuna vitu nyingi unaweza badilisha. Hata unaweza badilisha ukabadilisha ukasema hata jikoni yangu haikai vizuri, especially wamama wale ambao wamejua maisha ya kisasa. Unaweza kuwa tu sufuria yako ni mzee, unasema hii nitafagia yote nilete sufuria mzuri, nitengeneze niweke gas cooker. Kuna kuka zingine zilikuwa zinatutisha huko Ulaya, unakuta imewekwa kioo hapa juu na unaifinya buttons inawaka na hakuna moto, unaona inapika. Unashinda hii ni miujiza gani inaendelea hapa? So unaweza badilisha vitu zingi, vitu nyingi sana. Kama huyu mtu vile alisema tu, mimi nitabadilisha gala, nitabadilisha na pia nitaacha kuwaso sana. Nitaambia nafsi yangu ikule, nitaambia nafsi yangu ikunywe, nitaambia nafsi yangu istarehe.